Okay, niko na Haitham, nazungumza naye hapa kwa njia ya simu, na sababu kubwa ambayo imenifanya nimpigie usiku huu ni baada ya kukutana na habari moja kubwa sana. Na kilichotokea ni kwamba rapper kutoka nchini Marekani KevinGates ameweza kuposti moja ya kazi za Haitham. By the way, ni wimbo wake ambao umetoka. So nimekuwa surprised kuona kwamba mtu kama KevinGates anafika kwenye stage ya kuzimika na mziki wa Haitham na anauposti vile vile. Lakini kama haitoshi, nimeamua kumtafuta Haitham hapa, tunazungumza naye. Haitham, ni aje kwanza?
Safi tu.
Uko fresh?
Ya, niko poa kabisa.
Bwana, hongera, imekuwa ni surprise kubwa sana, sijategemea na ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kinanishangaza. KevinGates kamjuaje Haitham?
Asante. Okay, mimi naamini watu wengi sana wanaona nguvu yangu ya kupambana na ninavyofikisha mziki wangu, lakini kama tunavyojua binadamu tupo aina mbili. Kuna yule ambaye anaweza kuridhika kukubali kusupport na mwingine akawa anaona na akawa hajaamua kukusupport. So mimi kwanza mwanzo nilikuwa so surprised kuona kupata DM yake, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunitafuta.
Okay, alikutumia DM, I mean.
Yes, mwanzo alinitumia DM ambayo ilikuwa ni emoji ya kuonyesha strong, something like an appreciate, na baadaye akaendelea kuniambia I love your music. So kwanza nilikuwa, unajua, lazima nilipata goosebump, unajua mtu ambaye nimeshikwa na butwa, huyu ni msanii mkubwa.
Yeah.
Okay, Tanzania tunaona wasanii wakubwa wapo ambao KevinGates yeye ni zaidi ya wasanii wetu, lakini unaweza ukawa so surprised kwa nini wasanii wa hapa wakubwa hawajamsupport Haitham, hawajapost kazi ya Haitham. So nikaona okay, nisiwe disappointed kwa hichi ambacho ni cha nyumbani. Nikaona kuna watu ambao ni nje ya nyumbani wanasupport muziki wangu na wanaona nguvu yangu. So nilifurahi na nili appreciate na nilimshukuru sana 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 sana. So kuweza kuwa na contact zake, kuendelea kuchat naye WhatsApp na nini, lakini ni mtu ambaye aliendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, na mpaka ilipofikia time ambayo nimeweza kuachia kazi yangu mpya, niliweza pia kumshirikisha kwenye DM yake, kumtumia kwamba bwana, kazi yangu ni hii. Hakunijibu chochote ati kwamba okay, nataka ni post ama nini. So nilikuwa so surprised tena kuona nimekuwa tagged kwenye post yake Insta story. So hata mimi pia inaendelea kunishangaza na kuendelea kunipa nguvu zaidi kuona kwamba okay, kuna watu ambao ni wakubwa zaidi na wanaona mziki wangu na wanaona sanaa yangu.
Yeah.
So nafurahi na nashukuru pia, na naendelea kupata nguvu na moyo wa kuendelea kupambana.
Okay, ilikuwa ni lini siku ambayo alikutumia DM?
Actually ni mwaka huu, ni muda kidogo, almost kama miezi miwili imepita hilo, almost kama miezi miwili before hata sijatoa Ananichora, before pia sijatoa Yaishe, kwa sababu hizo ni ngoma ambazo nimezitoa hivi karibuni.
Yeah.
So yaani sijawahi kujua kwa nini aliniambia I love your music, aliona wapi mziki wangu, alikutana nao wapi, aliusikia wapi, sikuweza kufahamu kwa sababu unajua wazungu wenzetu, unajua it's not easy kukutana na mtu for the first time ana appreciate afu akamwambia kila kitu.
Yeah.
Hey, nimekutana na mziki wako, it's very hard kwa wenzetu. So hakuchukua muda mwingi sana kuniambia vitu vingi, aliweza tu kuniambia love your music, na mimi nikaweza ku appreciate na kumwambia okay, I wish siku moja tufanye kazi na nini, akawa na respond kwa kulike zile conservation zangu na ku appreciate pia kwa emoji kwamba okay, ana appreciate one day tunaweza kuja kufanya kazi.
Yeah. Okay.
So ni mtu ambaye nimeona na moyo wa kitofauti sana ambao mimi mwenyewe nimeshangazwa. Mtu kama KevinGates, tunaona YouTube yake inafanya vizuri, tunaona mitandao yake kijamii anafanya vizuri, kwenye nchi yake anafanya vizuri na anajulikana na wasanii wakubwa zaidi.
Yeah.
So kuposti kazi yangu, mimi naamini nimeweza kuonekana na wasanii pia wakubwa ambao tunaweza kuwasikia na ambao tunaweza kuwaona kwenye TV na ambao pia tunawish kufanya nao kazi siku moja tukiwa kama wasanii.
Yeah. Yeah.
Sio mimi tu, naamini hata wasanii wengine. Kuna mwingine ambaye anakaa sasa hivi ana wish siku hata aone like labda for instance labda ya KevinGates, lakini mimi nimekuwa ni mmoja wapo ambao nimeweza kupata hiyo bahati.
Yeah.
So namshukuru Mungu, nawashukuru pia mashabiki media pia, kwa sababu nyie wote ndio mmeweza kufanya Mchongo mzima Haitham akaweza kufika sehemu hiyo na sehemu sahihi.
Okay.
So ni kushukuru na ku appreciate pia.
Yaani kilichotokea kwa Haitham ni ile anasema kwamba unalala maskini alafu unaamka tajiri, eh? Naweza kusema ni kitu kama hicho, kwa sababu ile boom tunakuta tu unaingia kwenye Insta story ya KevinGates unakutana na posti ya ngoma ya Haitham. Ngoma inaitwa Yaishe. Bonge moja la ngoma kwanza, hongera sana. By the way, kwa mtu ambaye afahamu, Haitham alinitumia mpaka hizo DM. Nimeona hii moja ni Oktoba 19, ambapo aliweka ile emoji ya power, ukamwambia hi bro, ukamwambia I love your music, na wewe ukamjibu hapa chini na nini.
Yeah.
Okay, sawa. Na nimeona vile vile kwamba unasema kwamba like mmeanza kuchat na ulivyokuja kumtumia kazi akaamua mwenyewe kuipost sasa. Sasa so far like kuna anything ambayo pengine una wish itokee kati yako na KevinGates?
Of course lazima ni kazi, kwa sababu yeye ni msanii, mimi ni msanii. Sidhani kama kuna kitu tofauti na mziki, tofauti na sanaa, kwa sababu ni bondi ambayo mimi na nisha na mpaka mtu anakwambia I love your music, tayari ameshakuwa straight kwamba ame appreciate kitu chako. Mimi sijafahamu amependa mziki wangu kwa sababu ya kusikia mashairi, naimba mashairi ya Kiswahili. Sidhani kama naelewa Kiswahili, lakini pia naweza kawa ameelewa mziki wangu, tone yangu, feeling yangu, hata vibe ambayo naonekana kwenye, nasikika kwenye audio na vibe ambayo naweza kuipresent kwenye video. So hivyo vyote vinaweza vikamvutia mtu na akawa interested pia kitu unafanya. So mimi naendelea bado ku appreciate, yani natamani na nahisi pia hata mashabiki zangu wanasikia hichi kitu, hata media ambayo inanisupport pia wanategemea siku itokee Haitham KevinGates au KevinGates na Haitham. So chochote kinaweza kikatokea. Kubwa zaidi ni kumwomba Mungu na afya ili tuweze kufanya vitu vizuri.
Okay. Kwa watu ambao especially wa Tanzania ambao kidogo wanakuwa hawa, kwa sababu wasanii wa Marekani ni wengi sana, kwa msiomfahamu KevinGates, unaweza kaenda Instagram anatumia hivyo hivyo I am KevinGates, lakini nikimtaja huyu ni miongoni mwa marapa ambao wana heshima kubwa na wanafahamika sana kutoka Marekani na ni wakubwa vile vile, na ana nyimbo nyingi ambazo zishafanya vizuri plus tuzo na vitu vingine kama hivyo. So kwa Haitham kuwa posted ama kwa wimbo wake kuweka kwenye Insta story ya KevinGates, obviously utaelewa kwamba kuna mastaa wengi ambao wanamfollow Kevin, mashabiki nao vile vile wameweza kuona, na ni kitu ambacho pengine wengi watajiuliza. Nakumbuka John Cena kuna kipindi alikuwa anampost Sho Madjozi, dada yule wa South Africa, alikuwa anapost alafu andiki chochote, imempa mileage kubwa sana Sho Madjozi ile. Tumeona amepata interviews kwenye shows zingine kubwa sana na nini. So mimi I wish you all the best Haitham. Nafikiri pengine kupitia hili kuna milango na mambo mengi sana yatafunguka kwako, au vipi?
Amen.
Okay. Sawa, tuongee kuhusiana na Yaishe labda, manake ndo nyimbo ambayo imepostiwa na Kevin. Kuna kitu gani ambacho pengine hukukitegemea kimetokea kwenye huo wimbo ukiacha hiki ambacho amekifanya Kevin?
By the way, naona watu wanaendelea na support ni kubwa sana na wana appreciate kwa sababu ukisikiliza Yaishe za kuimba tofauti, nimeweza kulalamika, nimeweza kugusa ya mtu. So nimepata feedback nyingi sana sana, kwa sababu mimi naamini sio watu wote ambao wanapitia mahusiano mazuri. Wapo ambao wanapitia mahusiano lakini wanapitia kwenye vikwazo, mtu anaamua kuvumilia, mtu anakuwa anaumia mpaka inafikia muda mtu anahitaji amani, anakuwa anamuomba mpenzi wake aishe, lakini ni peace. So imeweza kuwagusa watu wengi tofauti tofauti, wakubwa, vijana na wale wote ambao wanapitia kwenye mahusiano. So bado naendelea kuomba support yenu, kuendelea kunisupport na kazi yangu mpya ambayo nimeachia. Support yenu ndio kitu ambacho kinaweza kunifanya mimi nikatengeneza step mbele kubwa zaidi.
Okay. Sawa, kwa mtu ambaye anataka kwenda kuitazama hii ngoma ambayo tunaizungumza hapa iliyopostiwa na KevinGates inaitwa Yaishe, ipo YouTube, lakini kwa urahisi zaidi nenda kwenye Instagram ya Haitham pale kwenye bio yake utakutana na hiyo link ambayo itakupeleka moja kwa moja, au vipi?
Yeah.
Haitham, mimi nashukuru sana kwa time yako and I wish you all the best. Unafahamu since day uno ama vipi, au sio? So anytime nadhani milango iko wazi na nini, kama kuna chochote kile ambacho unahitaji support yetu basi tupo kwa ajili yako, au sio bana?
Asante, shukrani sana.
I know, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story na Haitham, na kama nilivyokuambia ukitaka kwenda kuiona hiyo post ambayo naizungumza bado ipo, KevinGates ameiweka, ina masaa 3 tu kwenye Insta story yake. So ukipita hapo utakutana na hiyo post ya wimbo wa Haitham ambao unaitwa Yaishe. Of course ni kitu kikubwa sana kwa mtu kama Haitham ambaye tunafahamu bado anapambana kufikisha mziki wake kwenye level nyingine. Kwake yeye nadhani kwa namna moja ama nyingine, hata kama pengine haitamfungulia mashavu moja kwa moja, lakini kuna ile respect ya watu ambao pengine wamepita kuona post yake, I mean kuona wimbo wake kwenye page ya KevinGates, kwa namna moja ama nyingine inaweza kumuongezea ama kumfungulia baadhi ya mishemishe zingine, au vipi? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.